Wako watu na wengine madaktari na pengine wengine mko hapa, kuna maradhi yameingia kwenye hii dunia. Ukipata maradhi hayo, watu wa dunia wanakata tamaa kuwa hayo hayana dawa, na mnawasikia bana, maradhi haya hayana dawa. Kwa mfano ukimwi, Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi yote. Kwa mfano kensa, kensa ni virusi havina dawa. Sie Waislamu, huo sio mwendo wetu. Mwendo wetu wa kiafya tunaupokea kutoka kwa daktari bingwa, daktari aliyethibitishwa na Allah, Tabibul Adham, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna daktari bingwa kuliko Bwana Mtume. Daktari huyo bingwa anasema, ma anzala Allahu daan illa anzala ma'ahu dawaa, Mola hajawahi kushusha ugonjwa isipokuwa ugonjwa huo aliushushia dawa. Kiislamu, kiimani, ni marufuku kusema kuwa kuna maradhi hayana dawa. Ukitamka kuna maradhi hayana dawa, mubasharatan unakuwa tayari umeshapingana na Mtume Muhammad. Mtume anasema maradhi yote yana dawa, kisha we unasema kuna maradhi hayana dawa, ushapingana naye tayari. Na sisi hatuna hata huo uwezo maskini wa kujaribu kusigana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisigana na Mtume ndo umesigana na nani? Umesigana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu hupata maradhi makubwa makubwa, kisha sie tukaambiwa bwana huyu ana maradhi lakini anaishi kwa matumaini. Hamjasikia hiyo lugha? Bwana kashapata maradhi huyu, ameathirika huyu, kwa sasa anaishi kwa matumaini. Hadhihi alkalima innama hiya kadhibatun bawaha, hili ni neno la uongo wazi wazi, kwa sababu anayeishi kwa matumaini sio mgonjwa tu. Sisi sote dunia nzima tunaishi kwa matumaini. Uumwe usiumwe, unaishi kwenye hii dunia kwa matumaini.